Majina ni Last AK Kijana Usikasudu. Nataka kuongelelea hii mambo ya Sifuna. Nasikia watu wengi wanasema mara sijui Sifuna amefanya hii, Sifuna amefanya hii, Sifuna amefanya hii. Who is Sifuna? Sifuna ni nani hapa Kenya? Sifuna, huyu Sifuna mnaongelelea hapa, huyu Sifuna. Unaweza compare Sifuna na Paul Kibisu. Unaweza compare Sifuna na Martin Shikuku. Unaweza compare na Sifuna na kijana Wamalwa. Unaweza compare Sifuna na baba yake mwenyewe Lawrence Sifuna. Hao ndio walikuwa Waluhya. In fact, Paul Kibisu na Lawrence Sifuna hao walikuwa good parliamentarians in the early 1970s wakati wa Kenyatta. Hao watu walikuwa wanakataza Kenyatta live kwa macho yao hadi wakaambia Kenyatta, nyinyi ndio mliua JM Kariuki. Nyinyi ndio we Kenyatta, wewe ndio uliua Pio Gama Pinto. Hao walikuwa wanakataza Kenyatta live kwa parliament wakati Kenyatta alikuwa ameenda parliament. So hamwezi kuja hapa kutuambia eti mko na Sifuna. Sasa Sifuna kama kijana Wamalwa ndio hakuongoza Waluhya. Wale wakapata kiti cha urais. So Sifuna ndiye ataongoza wale wapate kiti. Bro, sometime inafaa tuongee tukiwa serious. Martin Shikuku. Martin Shikuku alikuwa anajulikana Eastern and Central Africa. Kenya, dunia mzima Martin Shikuku alikuwa anajulikana. Lakini Martin Shikuku alikufa hivyo bila hata kukuwa deputy president. Sifuna ni nani? Ati Sifuna ndiye anaweza ongoza Waluhya. Eti Waluhya. Saa hii nasikia watu wanasema eti Sifuna for president. Sifuna for president, labda Sifuna aende asimame kwa nyumba yake, aongoze bibi yake na watoto wake ndiye akuwe rais. Sifuna hawezi ongoza hii nchi, hawezi. In fact, Sifuna wewe hata hujaisaidia mtu hii Kenya, hujaisaidia mtu. Juzi tumekuja kwako. After kukuja kwako, wewe Sifuna badala tu utupe hata pesa, utuambie nyinyi vijana mchukue hii pesa muende muanzishe biashara. Sifuna anatupea chai. Sifuna anatupea chai bwana. Ni chai tu ndio Sifuna anatupea. Anatuambia ati amepigiwa simu anafaa aende kwa hotel parliament. Ni chai. Chai ya 30 bob ndio Sifuna alitupea. So sasa hii msikuja hapa kutuambia mambo ya Sifuna. Hakuna kitu, hakuna Sifuna hajaisaidia mtu hii Kenya. So mimi naambia Oburu Odinga, ulifanya kitu ya maana sana kwa kutoa huyu mtu. Juu hii kitu yenye Sifuna anatufanyia saa hii ndio kitu yenye Martin Shikuku alitufanyia 1992. Martin Shikuku ndiye alizuia. Kama kuna wenye walizuia Oginga Odinga kukuwa rais ni Wakikuyu na Waluhya. Hao ndio walizuia Oginga Odinga kukuwa rais 1992. Juu Kenneth Matiba alikuja akatoka Ford Kenya akaenda chama yake. Martin Shikuku pia akakuja akavunja Ford Kenya akaenda na chama akavunja Ford Kenya, Ford Kenya ikagawanyika katikati. Waluhya na Wakikuyu walifanya Oginga Odinga kukuwa rais. So kenye Sifuna anatufanyia saa hii ndio kenye Martin Shikuku alitufanyia 1992. So mimi nataka kuambia Waluhya, nyinyi ni mashemeji zetu, lakini muone mbele. Muone mbele nyinyi Waluhya. Na mkiendelea na ujinga mko nayo hii, sisi kama watu wa maji tutawafurusha hapa Kenya. Juu hatutakubali hii njia mnataka kuenda hii. Na we Babu Owino na Orengo, mwache ujinga pia nyinyi. Mimi nimezaliwa hii Kenya nikijua Mluhya ndiye amekuwa akifuata Mjaluo. Si Mjaluo afuate Mluhya. Mimi nimezaliwa nikijua Mluhya ndio anafuata Mjaluo. Ukikosana na bibi yako, ufai kwenda kwa kina bibi, ufai kwenda kuishi kwa kina bibi. Haufai. Tangu lini upate mwanaume amekosana na bibi yake alafu anaenda kuishi kwa kina bibi? So we James Orengo na Babu Owino, already Sifuna alikuwa bibi yetu katika chama cha ODM. Sifuna alikuwa bibi yetu juu alikuwa Mluhya na Waluhya ni bibi zetu sisi kama Wajaluo. Waluhya ni mabibi zetu. Ha? Hao ni mabibi zetu tumewazoea. Ha? Hao ni watu bora wamepewa chakula wameshiba. Ukitaka kuconvince Waluhya unapea tu Mudavadi Chrome. Ukishapea Mudavadi Chrome na ugali, Mudavadi ameshiba. Hiyo umeconvince Waluhya wote. So Sifuna alikuwa kama bibi yetu ndani ya ODM. Alikuwa kama bibi yetu. So Orengo na Babu Owino, nyinyi mnafuata mwanamke. Sifuna ni mwanamke. Huwezi kosana na bibi yako, ukishakosana na bibi yako, alafu unaenda kuishi kwa kina bibi. Hiyo ni ujinga bwana. Orengo na Babu, Babu rudi nyumbani. Na kama huwezi rudi nyumbani, sisi pia tutakufurusha na urudi India. Tunajua wewe urudi India, tutakupeleka India. Wewe uishi na Wahindi huko. Ama tuanze kukuchunguza. Asante sana.